ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Tuangalie baadhi ya maneno ya Ahmadu Shauqi, mwanachuoni huyu, kulingana na ule wakati ambao tunaokaa na kuupoteza, ima kukaa maskani kwa ajili ya mazungumzo ambayo hayana maana, ima kulala hali ya kuwa TV iko mbele pale tunaangalia mafilamu mbalimbali, ama tupo na masimu tuna chati na watu tofauti tofauti na makompyuta haya. Ahmadu Shauki anasema alwaktu aghla min alyaquti wadhahabi, huu wakati ambao tunaopoteza sisi wanadamu, Ahmad Shauki anatuonyesha thamani yake akisema alwaktu, wakati, aghla min alyaquti wadhahabi, upo ghali zaidi, yani una thamani zaidi kuliko mawe ya thamani na kuliko dhahabu. Leo umeletewa dhahabu kilo moja tu, ile safi kabisa, mtu akwambie nimekuchunuku na dhahabu nyingi sana, lakini shika hii dhahabu kilo moja, unajua utajiri ndio huu. Sasa ile thamani ambayo utaiona kwa kupewa dhahabu kilo moja, thamani yake haifiki wakati unaopoteza. Hii leo ambayo kwamba upo nayo, ikitoka imetoka. Ikiwa ukuifanyia mema hairudi tena duniani hii leo. Itakapokuja ikiwa ni Ijumaa, itakuwa ni Ijumaa ya siku nyingine, ya wiki nyingine. Wa nahnu nakhsaruhu fi llahwi wallaibi, na sisi wakati huu uliothamani na bora zaidi tunaamua kuupoteza katika upande wa mambo ya kipuuzi na michezo mbalimbali. Wa sawfa nusalu anhu inda khaliqina, na huenda tukaulizwa kutokamana na wakati tunaopoteza kwa muumba wetu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la tazula qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'in wa fi riwayatin an khamsi. Huu mguu wa mwanadamu huu siku ya Kiyama, watu baada ya kufufuliwa hautoinuka kupiga hatua ya kwenda mbele mpaka mwanadamu aulizwe masala manne au riwaya masala matano. Sijui kama ushakaa na kujitayarisha na maswali hayo. Miongoni mwa maswali hayo, wa an umrihi fima afna, ndo wakati huo, na kutokamana na umri wake mwanadamu kaumaliza vipi, kautumia vipi, huo ndio wakati. Leo utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wakati wako unautumia kwenye kumbi za starehe, wakati wako unautumia katika kumuasi na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, utamjibu vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Utamwambia Allah, wakati huo mimi alikuwa ninakunywa pombe, Allah wakati huo nilikuwa na mwanamke wa haramu na zini naye, Allah wakati huo alikuwa mimi nacheza kamari, Allah mimi nilikuwa nafanya hivi na hivi. Lazima tutakwenda ulizwa. Lakini jambo la pili ni kwa vijana wenzangu, wa an shababihi fima abla, kijana atakwenda ulizwa ujana wake kautumia vipi. Kijana huyu ataulizwa ujana wake kauchakaza vipi mpaka ametoka kwenye ujana akaingia kwenye uzee, hizi nguvu zake kazitumia vipi? Ulitumia kubaka watu, ulitumia kula madawa mbalimbali, ulitumia ulevi mbalimbali, ulitumia aina mbalimbali ya kumwasi Allah. Maana leo huwezi kumfananisha kijana na mzee hata siku moja. Kijana ambaye mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ana thamani kubwa zaidi mbele ya Allah kuliko mzee mwenye kumcha Allah. Si watukani, lakini nawaambia kweli. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Simkaza yule kijana jeuri sana. Sina jeuri.
Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhillu, kuna watu saba ambao Allah atawaweka chini ya kivuli chake siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Na mwajua kivuli chenyewe ni kivuli gani? Utakuwa chini ya arshi, kiti cha ufalme cha Allah, ndio kivuli kinachozungumziwa hapa. Na miongoni mwa watu saba ni nani? Ashabu alladhi nashaa fi ibadatillah, ni kijana aliyeamkia na kukulia katika kumcha Allah, katika kuitekeleza ibada. Mbona Mtume akusema na mzee aliyechakaa katika kumcha Allah? Kwa sababu hawa ni watu tofauti. Mzee atatamani kuzini, lakini jongoo alipandi mtungi, hawezi kuzini. Ndio utamkuta msikitini, subhanallah, astaghfirullah. Lakini kijana akitamani kuzini na uwezo anao wa kuzini, atazini. Lakini anashindwa kuzini, anazuia zile hisia zake, anamuogopa Allah. Huyu ni bora zaidi kuliko mzee ambaye mwenye kumcha Allah. Sasa hii ni nafasi vijana wanaipoteza, Sheikh. Lakini vijana walivyowajinga na wapumbavu wanakwambia bwana, wacha bwana, wakati saa hii nina nguvu, wacha nitumie nguvu zangu, nikikongoroka na kuchoka nitarudi msikitini. Wewe hivi una guarantee na Allah, Allah atakufikisha uwe mzee wewe? Ni vijana wangapi wameanguka tumewazika leo? Namaliza maneno ya Ahmad Shauqi, anasema wasaufa nusalu anhu inda khaliqina, na huenda tukaulizwa kutokamana na wakati kwa muumba wetu, yauma alhisabi bidhalika almawqifi nashibi, siku ya kufanyiwa hisabu kwa kikao kisimamo ambacho ni kizito. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Umesimama mbele ya Allah, unatarajia sasa kuulizwa maswali. Wapenzi katika imani, hutuba yangu bado haijamalizika. Ningependa nikomee hapa insha Allahu taala. Ijumaa itakayofuata tutaweza kuikamilisha hutuba yetu insha Allahu taala. Lakini napenda kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine na kuhusia nafsi za waumini wenzangu. Swala, swala. Mtume anaondoka duniani akilia swala, swala, swala. Lakini leo watu swala hawaijali. Hayya ala salah, hayya ala alfalah, watu wako maskani, watu wamekaa. Wallahi itakuja siku ya majuto, na siku hiyo utatamani angalau Allah sekunde moja akurudishe duniani ufanye ibada kwa ajili yake, lakini huwezi kurudi. Wapenzi katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikia mema na kuweza kuyafuata, na wale ambao wenye kuyasikia maovu na kuweza kuyaepuka.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.